Biblia yako mahali tulisoma wiki iliyopita.
Without delay, you're going to open your Bible wherever we read last week.
Kama uko na Biblia kwa makaratasi fungua.
If you have your Bible, you may open it.
Kama uko nao kwa simu kama vile yangu iko leo kwa laptop, nitafungua na tunaenda kwa Wafalme wa Kwanza sura 19.
If you have it. 1 King chapter 19.
Ukiweza kufungua simama tuweze kusoma pamoja. Kama vile watu huheshimia bendera ikipanda, nasi tunaheshimia neno la Mungu.
If you're able, please stand up so we may read together.
Soma Biblia yako kitabu ya Wafalme wa Kwanza,
1 King 19.
1 Roi 19 8 9,
1 King chapter 19, verse 9,
8 mpaka 9, kisha tasoma 15 mpaka 21. Karibu, naomba tu kama unaweza usimame tuombe, tusome.
8 to 9.
Biblia inasema akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa? Eliya akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameiacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waiondoe. Naruka mstari wa 15. Biblia inasema Bwana akamwambia, enda urudi njia ya jangwa la Damaske, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakapo yaokoa na upanga wa Yezebeli, Yehu atamua, na atakaye okoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Pamoja na hayo, nitajisalia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye njozi za ng'ombe 12 mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio. Akasema, nipe ruhusa nikuombe na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akaiacha, akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile njozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosha nyama zao kwa lile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya amrudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja katika maisha nilikuwa nakimbia vita,
One time in life, I was running from war.
na sasa tulikuwa nakimbia vita, kuna mambo nilijifundisha.
And when we were running away, there's are things that I learned.
Tukiwa nakimbia, kuna mambo nilikuwa nasoma.
As we were running, there's things that I learned.
Ninapoanza ujumbe wangu wa siku ya leo, nataka kuambia mtu, kila neno unapitia katika maisha ni masomo unapitia.
As I start my topic today, I want to tell somebody, every word that happened in life, it's a teaching.
Uishikulie, ikusaidie katika siku zinazokuja.
Emphasize it. Let it help you in the days that are coming.
Na wakati tulikuwa nakimbia, nikaona watu walipokuwa natoka kwa manyumba yao, mtu anapanga, anabeba masufuria ya sasa nitaanza kupika sasa nitakuwa kule.
And when we were running, I saw people that were leaving their houses. Somebody planned. They took their cooking pots and said they're going to cook when they're going.
Anabeba chakula kifuluzi hivi,
They took food.
Back of them.
Anasema hii nitaanza kupika wakati nitakuwa kule.
This I'm going to cook when I get there.
Anageuka huku, anabeba manguo, asema hii manguo yangu sitaiacha, ni manguo ya bei mingi, lazima niende naye.
They turned this way. They took clothes. This my clothes. I'm not going to leave them here. They are very warm. I have to carry them along.
Akiwa anaangalia angalia, anaona mtoto wake, anasema oh, na huyu mtoto wangu sitamwacha.
As they were looking around, they saw their kids. Oh, and this my child. I can't leave them.
Mama anabeba kikwembe, anamfunga mtoto kumgongo.
He took a rope and he covered him on the back.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa huyu mama anakuwa iko na mtoto kumgongo, eko na masahani ng'ambo ya huku, eko na manguo huku.
So this woman had a child at the back. And they have pots on this side. And they have clothes on this other side.
Kumbuka tuko nakimbia vita.
Remember, we are running the war.
Sasa huyu mama eko nakimbia, huyu mama eko nakimbia.
This woman is running. She's running.
Nikawa naangalia huyu mama alikuwa nakimbia, anachoka.
I was looking. This woman was running. She got tired.
Kitu ya kwanza anasema kama ni hivi, hii manguo ibakie.
The first thing, if it's like this, this clothes, let it remain.
Anaacha manguo, anabakia na chakula na masahani na mtoto kumgongo.
She left the clothes. She remained with the food and the clothes and the child at the back.
Anaendelea kukimbia, anaendelea kukimbia, sababu safari ni mrefu.
As she continued running, as she continues, because the journey was long.
Anasema hata masahani inanichosha, nitaanza kuomba kwa majirani.
Even this sport makes me tired. I'm going to start asking from the neighbor.
Anaacha sahani, anabakia na chakula, anabakia na mtoto.
She leaves the plates. She remains with food and the child at the back.
Anaendelea kukimbia, anaendelea kukimbia, akiendelea kukimbia anasema hapana, nimechoka, nikiendelea hivi nitaweza kufa.
She continued running. As she continued running, as she continues, he said, no, I'm tired. If I continue like this, I may die.
Kile nitafanya, acha niache chakula, nitabakia na mtoto wangu, hatutakufa, tuendelee kukimbia.
What I'm going to do, let me leave this food. I'm going to remain with my child. We're not going to die. Let's continue running.
Akaendelea kukimbia, chakula anaacha, mavazi anaacha, masufuria anaacha, anabakia na mtoto.
She continued running. She left the food and the clothes and the pots. She remains with the child.
Akiwa anaendelea, akiwa anaendelea, akiwa anaendelea, ikafika mahali akasema, nikiendelea kuwa na mtoto nitashinda kwenda, naweza na mimi na mtoto nife, labda mtoto abakie, nitazala mwingine.
As she continues, as she continues running, as she continues, it got to a point. She said, if I continue having this child, I'm going to fail to run. I may also die and the child die. Maybe the child remain. I'm going to give birth to another one.
Na huyu mama anabeba mtoto anamweka chini na anaendelea safari.
And this woman, she took the child and put it down. And she continued running.
Safari ni mrefu, safari ni mrefu.
The journey is long. The journey is long.
Katika safari kuna vitu tunahitaji kuachana navyo.
In this journey, there's things that we have to leave.
Katika safari kuna vitu tunahitaji kuachana navyo, sababu tusipoachana navyo vitatufanya tuwe wazito, tushindwe kwenda, tushindwe kutembea.
In a journey, there are things we have to get rid of them. Because if we don't get rid of them, they're going to make us to be very heavy. We won't be able to go. We won't be able to walk.
Bwana akanituma ninene na mtu, safari ya maisha yako ni mrefu sana.
God sent me to talk with somebody. The journey of your life is very long.
Safari ya maisha yako haishie hapa.
The journey of your life, it doesn't finish here.
Safari ya maisha yako inaenda kule mahali penye we hauone, mahali haujue utafikia, huko ndio safari inaenda.
The journey of your life goes far, where you don't see, where you don't know where it's going to get. That's where your journey goes.
Kama huyu mama aliacha kila kitu, hata wewe katika maisha kuna vitu unahitaji kuacha.
If this woman left everything, even you in life, there are things that you're supposed to leave.
Kabla sijaanza kutaja vitu tunahitaji kuviacha, acha niruke kwa pointi nyingine ambayo Bwana alikuwa anaweka katika moyo wangu.
Before I start mentioning what you're supposed to leave, let me step to another top point that God put in my heart.
Ukiwa naacha vitu katika safari, kuna mambo mengine ambayo tunahitaji kuishikilia.
As you leave things in the journey, there are other things that you have to emphasize.
Bwana alikuwa ananifundisha mambo.
God was teaching things.
Kuna maneno hapa, sababu sisi wote ni Waingereza, tunaendaga kwa masomo na tunaongea ongea Kiingereza.
There are words here. Because all of us, we know English. And we go to school and we talk English.
Amen, amen.
Amen.
Niko naendelea, naongelea siku ya leo habari ya safari.
I'm talking today about a journey.
Nafikiri Waingereza wanaweza kusoma. Inasema use, na pale chini inaongeza use me. Kwa Kiswahili inasema nitumie, nitumie. Nani anaweza kutumia mwingine?
Who can use the other one?
Mungu anaweza kunitumia, Mungu anaweza kukutumia.
God can use. God can use you.
Kila mtu anapokuwa anaomba katika safari hii anahitaji kukumbuka, oh God use me, Mungu wangu nitumie.
Everybody as they pray in their journey, they need to remember, oh God.
Na wakati huyu mtu eko naomba, eko yeye na Mungu, eko yeye na Mungu.
And when this person is praying, they are them and God. Only you and God.
Ogopa sana, ogopa sana, sababu haujui mtu akiomba huyu Mungu anamsikia kwa namna gani.
Be fear a lot. Because you don't know when somebody is praying, how this God hears them.
Ogopa, ogopa, sababu haujui akisema Mungu nitumie, Mungu nitumie, haujui vitu kanaweza kutumia Mungu, haujui vitu Mungu anaweza kutumia.
Be fear. Fear a lot. Because you don't know when they call God, use me. God use me. You don't know how God can use them. You don't know how God can use.
Kumbuka hii neno use me, nitairudia.
Remember this word. I'm going to repeat it.
Katika maisha kuna ile ingine inakuja,
In life, there's another one that comes.
useful, useful.
Useful. Useful.
Kwa Kiswahili ametumiwa sana, ametumiwa sana. Mtu anapoomba, anapoamini Mungu, anakuwa wakati anaweza kutumiwa sana, anaweza kutumiwa sana.
When somebody prays, they are used a lot. They may be used a lot.
Hii nitakata kifungu, nitarudia tena.
I'm going to It because I'll repeat it again.
Ya mwisho ni hii.
The last one is this one.
Useless. Useless.
Useless.
Wewe sio kitu.
You are useless.
Wewe ni bure sana.
You are nothing.
Wewe hakuna mahali unaenda.
There's nowhere you're going.
Wewe hakuna kitu unaweza kufanya.
There's nothing that you can do.
Kataa.
Refuse.
Kataa.
Refuse.
Mimi ni kitu.
I am something.
Mimi ni kitu ambao Mungu anaweza kunitumia kwa njia moja ama nyingine.
I am something that God can use me in one way or another.
Na katika maisha, mama kuja.
And in life,
Katika maisha tuko na watu watatu.
we have three people.
Na hawa watu watatu nataka kila mtu anyoshe angalishe kule.
And three people
Sogelea hapa. Kila mtu anyoshe angalishe huko. Katika maisha, mama pita ng'ambo huko, mama pita hapa katikati. Katika maisha kila mtu eko hapa, mama anakaa.
in life.
Masomo nitumie niwe kitu kia maana. Mungu nitumie niwe kitu kia maana. Familia inijue, unitumie wajue kama na mimi niko. Kila mtu katika maisha yake eko na hii. Naongelea habari ya Eliya. Eliya mtu wa Mungu alikuwa anamlilia Mungu, alikuwa anamuomba Mungu kila siku akisema Mungu nitumie. Alikuwa hapa, akiwa hapa, Mungu nitumie. Eliya akafanya mambo makubwa. Kitabu ya Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 inasema huyu Eliya aliomba kwa bidii, mvua ikasimama. Haleluya! Hata mimi sijaomba hivyo. Aliomba kwa bidii, mvua ikasimama miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Sababu gani? Oh God, use me. Mungu nitumie. Huyu Eliya akiwa anasema Mungu nitumie, akafika katika nyumba ya mama mjane, anasema mnipe chakula nile. Haleluya. Ogopa sana.
Fear more.
Ogopa sana wakati mtu anasema Mungu nitumie, sababu yale maneno yako nayasema wakati mwingine sio yeye, inatoka kwa Mungu.
Fear more. When somebody says, God use me, the word that they're saying, sometimes it's not them. It comes from God.
Akafika katika nyumba ya mama mjane, akasema ninajua hauna na chakula, mimi nasikia njaa, munipatie chakula nile.
They got to the widow house. They say, no, you don't have food. I'm hungry. Give me food.
Mama anasema chakula niko nayo ni yangu mimi na mtoto wangu.
This woman said, the food that I have, it's for me and my child.
Eliya akasema hapana, kwanza mimi mtu wa Mungu, mimi mtu wa Mungu, munihudumie kwanza mimi, munitumie kwanza mimi, mshughulikie kwanza Mungu, shughulikia kwanza hekalu ya Mungu, na ye Mungu atawashughulikia.
Elijah said, no. I, servant of God, I, servant of God, feed me fast. You feed me fast. Tend to my God's needs. Take care of God's needs. And God is going to take care of you.
Use me, nitumie mimi, na ye Mungu atakusaidia mengine.
Use me. And God is going to help you with the others.
Nitumie mimi, Mungu akusaidie, akutumie na wewe uwe msaada kwa watu wengine.
Use me. And may God help you. May He use you too. They may be help to others.
Walipompatia Eliya chakula, Biblia inasema kwamba katika nyumba huyu mama hawakukosa tena chakula.
When they gave Elijah food, the Bible says, in that house of this woman, they never lacked food.
Wakati wengine walikuwa nalia, wakati wengine walikuwa nalala na njaa, wakati wengine walikuwa anacheseka, yeye alikuwa anakula akiwa anafurahia.
When others were crying, when others were sleeping no food, when others were struggling, she was eating and enjoying.
Wakati mwingine katika maisha tunasahau hii wakati, tunasahau hii wakati, tunasahau ya kwamba huyu Mungu anaweza kutumia mtu kama anamulilia na ile atasema kitatimia.
Sometimes in life, we forget this time. We forget this time. We forget that this God, He can use somebody when they cry to them, and whatever they're going to say, it's going to come to pass.
Acha nikuelezee, haujui huyu mtu wakati analiliaka Mungu.
Let me tell you, you don't know when this person cried to God.
Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni yule mwingine, inaweza kuwa ni mwingine.
It might be you. It might be the other one. It may be the other one.
Anasema kila wakati, oh God use me, oh God use me.
They say every time, oh God, use me. Oh God, use me.
Akiwa anasema hivyo, kama wewe ni sababu ya mambo mengine, ile baraka inakuja ama inakupita.
As they say this, if you're the reason of some stuff, that blessing it comes and it's going to pass you.
Ilifika kwa nyumba huyu mama, huyu mama hakuchukua chakula, hakukosa chakula.
When you get to this woman's house, she didn't lack the food.
Eliya mtu wa Mungu akasahau hapa ya kwamba Mungu unitumie.
Elijah, servant of God, he forgot this part, that God used me.
Eliya akasahau, ndio ikafika mambo mawili,
Elijah forgot. That's why he got to these 2 points.
useless, useful.
Useless, useful.
Mama, unaweza kurudia sasa, nisikuchoshe. Nitasimama mwenyewe nishike wakati mwingine. Nataka kutumia hii.
I want to use this one.
Wakati mmoja katika maisha nilikuwa tuna kadiploma katika dogo niko nako.
Sometimes in life, I only had a small diploma.
Haleluya.
Hallelujah.
Kadiploma kadogo tu hivi.
A small diploma.
Nikienda nako kwa ofisi nikaonesha, haujui Kiingereza, utafanya nini hapa?
As I went to an office, I showed it. You don't know English. What are you going to do here?
Hata hatukutaki, wewe haujui kitu.
We don't even need you. You don't know nothing.
Watu wakaona kwamba huko
People saw that you are You don't know nothing.
haujue kitu. Kila mtu katika maisha wakati mwingine wanamuelezea wewe haujue kitu.
Everybody in life, sometimes they tell them you don't know nothing.
Wakati mwingine watu wanakuangalia wanasema wewe ni useless, haujue kitu, hakuna mahali unaenda, hakuna kitu utafanya.
Sometimes people look at you. They say you're useless. You don't know nothing. There's nowhere you're going. There's nothing you can do.
Usisahau kuna huyu, na kama kuna huyu anaweza kukufanya hivi,
Don't forget, there's this one. And if there's this one, and he can also do this one.
atakufanya kwa njia mingi.
In many ways.
Niko naongelea safari, niko naongelea safari.
I'm talking about the journey. The journey.
Katika safari kuna siku unaweza kuambia we sio kitu, wewe ni bure.
In the journey, there's day when they can tell you you're nothing, you are useless.
Hii mambo itatimia vile unaipokea katika moyo wako.
These things are going to happen the way you receive it in your heart.
Haya mambo yatatimia vile unaipokea katika moyo wako.
These things, they're going to happen the way you receive it in your heart.
Nimeona watu aliambiwa kwamba wewe sio kitu, hiyo hali ya kutokuwa kitu ikaingia ndani yake.
I've seen people that was told that they're nothing. That circumstance, it entered their life.
Hata kama alikuwa na akili, akili inaanza kupotea.
Even if they had knowledge, the knowledge started going away.
Usikubali akili yako ipotee, usikubali ipotee, bakilia hapa.
Do not accept your knowledge to disappear. Don't let it disappear. Remain here.
Oh God use me, oh God use me.
Tell God use you. Tell God to use you.
Usikubali kuwa useless, sababu useless ni jina tu ya kupita.
Don't accept to be useless. Because useless is just a name that passed.
Ile ile karatasi nilikuwa napeleka mahali, wakisema haujue kitu, hakuna mahali unaenda, wewe haujue Kiingereza, ni hiyo hiyo siku ya leo ikiingia mahali pengine wanasema tunakuheshimia.
The same paper that I was taking to them. And they say that you know nothing. And nowhere you're going. And you don't know English. Is that the same paper today? I went to other office. They say we respect you.
Bwana anaweza kufanya uheshimiwe.
God can make you to be respected.
Turudi kwa neno la Mungu.
Let's go back to the word of God.
Eliya ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu.
Elijah, that was a servant of God.
Kama naleta mifano yote ni sababu ya Eliya.
If I bring all these examples, it's because of this.
Mahali tumesoma tunafikia mahali ambao Mungu anamwelezea Eliya, sasa yako imefika mwisho.
Where we read, we got to a point where God told Elijah that your time has got to an end.
Nakataa mtu Mungu asimwelezee hivyo.
I refuse that God may tell you this.
Nakataa mtu asielezewe hivyo ya kwamba yako nimechoka nayo imefika mwisho.
I refuse that people may not be told this. That I am tired of you. You have got to an end.
Ile mstari ya 17 tunasoma pale inasema hivi: we Eliya unakimbia nini?
Verse 17 where we read, it says this. You Elijah, what are you running from? What are you running from?
Unakimbia nini?
What are you running from?
Unakimbia nini? Eliya alikuwa anakimbia nini?
What was Elijah running from?
Jambo la kwanza, alikimbia sauti.
The first thing, he was running about the voice.
Mtu anaweza kukimbia sauti.
Can somebody run away from a voice?
Kumbuka katika maisha yako, mambo gani unakufanya ukimbie?
Remember in your life, what things makes you run?
Mambo gani unakufanya uogope?
What things makes you fear?
Mambo gani unafanya ukuwe na wasiwasi?
What things makes you shake?
Nikiwa naomba juu ya neno hili, Bwana akanionyesha ndugu fulani akiwa anafadhaika, akiwa amekata tamaa, akiwa amevunjika moyo.
When you're praying about this word, God showed me somebody that was disappointed. They have lost hope. They are broken.
Bwana anasema nikelezee kanisa.
God told me to tell the church, why are you discouraged?
Kwa nini kufadhaika? Eliya mtumishi wangu ambaye alifanya moto ishuke, alifanya mvua isinyeshe, na wakati mvua ilitaka kunyesha, yeye ndio alisema mvua inyeshe.
Elijah, my servant, that made a fire to descend. He made the rain to stop. And when the rain wanted to rain, he said, let the rain rain.
Alieleza watu hawakuwa na chakula, wakapata chakula.
He told the people that didn't have food to get food.
Lakini kumbuka, anakimbia sauti.
But remember, he's running away from a voice.
Sauti gani?
Just what voice?
Ya mwanamke, mke wa mfalme.
A woman voice, a wife of the king.
Akamwelezea, wewe Eliya, hata hakuonana naye, alituma tu ujumbe, mumwelezee Eliya, si ameua manabii, anaua wale watu mimi nilikuwa natumika nao.
He told her, you Elijah. He didn't even meet her. Just send a word. Tell Elijah, he has killed the prophets. He has killed the people that I worked with.
Kesho wakati kama huu na mimi nitamua.
Tomorrow a time like this, and I'm also going to kill him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama mambo yanaingia katika moyo wako, acha nirudie kweli neno nifundisha siku nyingine.
If things comes into your heart, let me repeat to what I taught before.
Weka katika kilo ya kalanga.
Put on a weighing bin.
Ile kilo ya kalanga unapima.
That weighing bin, you weigh.
Hii nilifanya njoo mzuri ama hii njoo mzuri.
What I did is good, or what is good.
Elia alipasha kuweka kwa kilo ya kalanga.
Elijah should have put on a weighing bin.
By the way, niko na sawa wale watu wakula wanasemaka vile saa kilo ya kalanga walikuwa wanatoa wanaweka jiwe huku, wanaweka jiwe huku, wanaweka kalanga huku.
I'm talking because people from where I come from, they do that. They put a stone.
Sasa weka hii mambo yote Mungu alifanya.
Put all these things that God did.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia mambo yote Mungu alifanya, weka huku.
Look at all these things God did. Put it on this side.
Kisha uangalie mambo Mungu hajafanya, weka ngambo, kisha ujaribu kuangalia.
And also look at the things that God did not do. And then try to weigh what was bigger.
Kali gani ilikuwa mingi. Eliya siku hiyo akasahau.
Elijah that day, he forgot.
Akasahau kama Mungu alimtumia, alikuwa useful.
He forgot that God used him. He was useful.
Lakini akasahau, akageuka useless.
But he forgot. And he turned.
Akasema huyu mwanamke anasema kesho nitakufa.
He said, this woman said, tomorrow I'm going to die.
Eliya akaanza kukimbia.
Elijah started running.
Kumbuka kama huyu mama alikuwa na uwezo wa kumuua Eliya.
Remember, if this woman had power to kill Elijah,
Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kweli kama mtu anataka kuua ni lazima akuelezee.
if somebody wants to kill them, do they have to tell you?
Oh, ndugu zangu, kama mtu anataka kuua ni lazima akuelezee.
If somebody wants to kill you, do they have to tell you?
Hapa palikuwa ilikuwa inaita Mfransa la guerre de communiqué.
The There's war of communication.
Maana yake vita vya maneno.
It means war of words.
Eliya mama Yezebeli akamwelezea Eliya, nitakuua.
Isabel told Elijah that I'm going to kill you.
Eliya pale kujiuliza, kama huyu Mungu nilimuomba akashusha moto, kama huyu Mungu nilimuona njaa ikaingia mumukini, kama nilimuomba akafanya hii, akasema hapana, acha nikimbie.
Elijah, instead of asking himself, if this God that I prayed to, and he sent fire, if this God I prayed to, and hunger came on the country, if I prayed to him, and he did and that, oh no. He said, let me run.
Biblia inasema kwamba alifanya siku 3 akikimbia.
The Bible said he took 3 days running.
Siku 3 yuko naenda, kisha anafika mahali analala, anasema oh Mungu niue sasa.
3 days he was going. He got to a point he slept. He said, oh God, kill me now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika maisha yetu kuna tumambo tudogo tudogo tunaingia muroho.
In our life, there are small things that enters our hearts.
Hata pengine uko tu peke yako, kanaingia tu muroho, kakiingia muroho unaanza kufadhaika.
Maybe you even alone. They're just coming in your heart. And when they enter your heart, you start being discouraged.
Mimi naona tu hata afadhali nife, hata sijui kile niko nafanya hapa duniani, hata sijui kile nafanya hapa Marekani.
Oh, I would rather die. I don't know what I'm doing on earth. I don't know what I'm doing here in America.
By the way, mali penye uko pastor, pale penye uko pale inaitwa Amerika.
By the way, where you are, where you are, it's called America.
Unajua kuna mtu anataka hata kureplace wewe, yeye akuje pale.
Do you know there's people that want to replace you so they can come on your behalf?
Asema unajua hata si kaneno tu kaliingia katika moyo wako.
Do you know? Just the word that came to your heart, Elijah.
Eliya akageuka kuwa useless.
It turned to become useless.
Mtu asiyokuwa na shukrani, mtu wa bure bure.
Somebody that is just a normal person.
Nakuja kuambia mtu siku ya leo, acha kuwa mtu asiyokuwa bure bure.
But I want to tell somebody today, don't be useless.
Wewe ni mtu wa maana sana.
You are important.
Yale mambo yanasumbua katika moyo wako, kama kunaye alitenda.
The things that are disturbing your heart, if somebody did,
Mimi husema wakati mwingine kwamba kuna mahali Mungu amenifikisha ambao hata upende, hata upende, nitasonga tu mbele.
I said sometimes there's where God has raised me. Even if you want, whether you don't like, I'm going to go further.
Oh, tusiende kanisani.
Let's not go to church.
Kwa nini?
Why?
Kwani kusema niko na wewe ndio anipea.
The life that I have is, are you the one that gave it to me?
Uniache mimi nienda.
Let me go.
Kuna mambo ambayo nikiangalia vile Bwana amenitendea, siwezi kuangalia madogo yanakuja.
There are things that if I look how God has blessed me, I cannot look at the small that are coming.
Tunaongelea kuhusu safari ni mrefu.
I'm talking about the journey is long.
Katika safari ni mrefu, Biblia inasema hata kama kilio kinakuja usiku mzima,
The journey being long. The Bible says, even if the cry come all through the night, in the morning you may get what enters your heart, what disturbs your heart, what things makes you be heartbroken, what makes you to be heartbroken.
asubuhi inaweza kufika. Mambo gani inaingia katika moyo wako? Mambo gani yanasumbua moyo wako? Mambo gani yanafanya ukate tamaa? Mambo gani yanafanya uvunjike moyo? Huyu Mungu alikusaidia juzi, hata leo anaweza kusaidia.
This God that helped you yesterday, he may help you today.
Mungu akamtokea Eliya akamuuliza, kwa nini unafanya nini hapa?
God came to Elijah. He asked him, what are you doing here?
Unaacha mgini unakuja huku.
You leave the country and you come here.
Kwani Yezebeli ana uwezo wa kukua kama mimi Mungu sijaruhusu?
Is Isabel has power to kill you if I didn't permit it?
Kuna mambo mengine tunakosa katika maisha sababu tunakosa kukumbuka kwamba Mungu ndiye mwenye kutupigania.
There's other thing we lack in life because we fail to remember that God is the one that's helping us.
Use me.
Use me.
Mungu shunitumie.
God, use me.
Hata anaweza kufanya Yezebeli mahali penye uko moto imwakie.
He may even make Isabel where his fire to descend upon.
Hata anaweza kufanya yule adui yako na kutafuta na maneno ahame.
He may make the enemy that he may move.
Haleluya. Acha nisimame kwanza pale.
Let me stop there.
Niko kati ya wale watu ambaye tukisema tuombe juu ya ujirani ahame, atahama.
I'm among those people that if I say, let's pray so the neighbor can move, they're going to move.
Haujanisikia.
You didn't hear me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Praise God, brother.
Niko kati ya wale watu.
I'm among those people.
Tukisema ujirani anatusumbua sana, tuombe, tutaomba na atahama.
If you say this neighbor is disturbing us a lot, let's pray. We're going to pray and they're going to move.
Maana yake shida iko pale, tunakataa kutumia hii.
It means the problem, we refuse to use this word.
Nitumie.
Use me.
Akasema wewe ni nyundo ya kugonga gonga watu wengine.
He said, you are a hammer to eat other people.
Sisi wa Kristo ni nyundo ama ni marto ya kugonga vibambazi vile vinakataa kuvunjika juu ya Kristo.
As Christians, we are armor, armor to break the walls that I refuse to break.
Eliya akaogopa, akasema acha nikimbie.
Elijah feared. He said, let me run. When he ran, God revealed himself.
Alipokimbia Mungu akajitukuza. Nataka nimalizie haraka.
I want to finish faster.
Mungu akajitukuza kwake.
God revealed himself.
Akamweleza lamuka, kula chakula, endelea safari.
He told him, wake up, eat your food, continue with the journey.
Biblia inasema kwamba akala chakula hapo kuanzia mstari wa 8 akaanza safari.
The Bible says he ate the food. From verse 8, he started the journey.
Anasema kwa nguvu ya chakula aliyokula akafanya siku 40 ama 40 jours akiwa anatembea.
With the strength of the food I ate. It took 40 days. 40 days. He was walking.
Safari ni mrefu.
The journey is long.
Safari katika maisha ni mrefu.
The journey in life is long.
Usiangalie niko hapa.
Don't look at what you have here.
Usitamani kufa hapa.
Don't desire to die here.
Usitamani kufia hapa.
Do not desire to die here.
Angalia kule mbele.
Look at that hand.
Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hata siku moja usitoe katika mdomo wako asema afadhali nife.
I pray in Jesus' name. Even one day, may you not remove in your mouth that I would rather die. No.
Safari ingali.
The journey continues.
Haijalishi leo unaona, sema mimi nitaendelea.
It don't matter what you say. Say, I'm going to continue.
Nitafika kule kumwisho.
I'm going to get to the end.
Kama watu wanawezaka miaka 100, mbona mimi siwezi kuenea?
If other people get 100 years, why should I not get there?
Hii Kitu kinamshinda Bwana?
Hey. What is difficult to God?
Kama watu wanaweza miaka 70, kwa nini mimi nisieneze 70?
If other people get 70, why should I not get 70?
Kama watu wanaweza 80, kwa nini siwezi kueneza 80?
If people get 80, why should I not 80?
Kama wengine wanaweza 100, sina mimi nifikishe 100.
If people get 100 years, why should I not get 100 years?
Sababu ya imani kwa Bwana.
Because of faith to God.
Katika maisha usiangalie kila wakati ya kwamba mimi sio kitu.
In life, don't always look at things that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo neno kataa katika moyo wako.
Refuse that word in your heart.
Oh, watu wanasema, si wache waseme.
Or people are saying, let them talk.
Haleluya. Wakisema wao ndio wanasema.
When they talk, they are the ones that are talking.
Oh, we haufai.
Oh, you're not worthy.
Wao ndio wanasema.
They are the ones that are saying.
Kumbuka last week nilieleza mtu hapa ya kwamba kuna wakati watu hutembea na maneno ya watu.
Remember last week I told somebody here, there's time. People walk with words from other people.
Anasema unajuaka, acha niseme mimi mwenyewe.
Let me just say myself, you know Albert.
Unajuaka Albert? Albert ni mwizi.
Albert is a thief.
Akienda kwa huyu, Albert ni mwizi.
When they go to this person, Albert is a thief.
Akienda kwa huyu, Albert ni mwizi.
They go to this one, Albert is a thief. They go this way, Albert is a thief.
Akienda huku, Albert ni mwizi. Hata pengine watu wengine wanamuuliza anaibaka nini?
Even people don't ask him, what does he steal?
Watu wanafanya nini tu?
They just listen to him.
Wanamsikiliza, sababu watu wako na masikio ya kusikia.
Because have people ears to hear.
Sasa ukisha kujaribu kuangalia, unapata nilikuwa nimefanya makosa.
So when you come and look and analyze, oh, I have done wrong.
Huyu Albert sio mwizi.
This Albert is not a thief.
Unaweza kurudia kwa wale watu wanaweza kuelezea.
Are you able to go back to all the people that you told?
Unajua nilikuwa nimekosea.
Oh, you know, I was wrong.
Nilikueleza Albert ni mwizi, kumbe sio mwizi.
Or telling you that Albert was a thief. He's not a thief.
Sio rahisi mtu kurudia.
It is not easy for people to go back.
Sio mwizi.
They are not a thief.
Basi angalia yale maneno unasema juu ya wengine.
So look at the words that you're saying about other people.
Angalia maneno unasema juu ya wengine.
Look at the words you're saying about other people.
Baba, angalia maneno unasema juu ya mama.
Look at the words you're talking about your wife.
Mama, angalia maneno unasema juu ya wazee.
Mother, look at the words that you're talking about your husbands.
Mama, angalia maneno unasema juu ya watoto.
Mother, look at the words you're talking about your kids.
Watoto, angalia matendo unasema kwa baba.
Children, look at the words you're talking about your parents.
Ninasema mbio mbio, acha nirudie tena.
I talk faster, let me repeat.
Baba, angalia maneno uko nasema kwa watoto.
Father, look at the words you're talking to your kids.
Mama, angalia maneno uko nasema kwa watoto.
Mother, look at the words you're talking to your kids.
Angalia maneno uko nasema kwa baba.
Look at the words you're talking to the father.
Baba, angalia maneno uko nasema kwa mama.
Father, look at the words you're talking to mother.
Haya maneno yanaweza kushika mtu.
These words, they may touch somebody.
Kama hii niko nasema hapa.
Like this one that I'm talking about.
Useless.
Useless.
Kama nilisa nitakurukia.
If you tell me I'm going to jump on you.
Wewe ndo Mungu.
Are you God?
Hii useless.
This word useless.
Wewe haufai.
You are not supposed to.
Wewe sio kitu. Hakuna mahali unaenda, hata hakuna mahali utaenda.
There is even nowhere you're going.
Wewe utakuwa tu mahali moja.
You're just going to be at the same point.
Wewe ndio Mungu.
Are you God?
Hiyo neno nimekataa.
That's what I refuse it.
Ndio pale nasema angalia maneno uko nasema juu ya wengine.
That's why I'm saying. Look at the words you're saying about other people.
Angalia maneno uko nasema juu ya wakwako, wa wale uko nao pamoja, unawaelezeaka nini?
Look at the words that you are talking about the people around you. What are you telling them?
Sababu hiyo maneno inaweza kumea ndani yao iwe kitu kibaya.
Because those words may grow in them and it can be something bad.
Mbona tuweze kusema mazuri?
Why can't you mention good things?
Wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni president.
You're a doctor. You're an engineer. You're a president.
Haikuwa hiyo ujumbe wangu.
It was not my topic.
Naongelea habari ya Eliya.
I'm talking about Elijah.
Eliya akakataliwa na Mungu.
Elijah. He was refused by God.
Fanya angalisho, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, fanya angalisho, mtumishi wa Mungu.
Be careful, servant of God. Servant of God. Be careful, servant of God.
Nasema na uko pale, mtumishi wa Mungu, fanya angalisho.
I'm talking to you that's there. Servant of God. Be very careful.
Unaweza ukataliwa na Mungu.
You may be rejected by God.
Unaweza kukataliwa na Mungu.
You may be rejected by God.
Nimeona watu waliotumiwa na Mungu wakiongea mambo yanatendeka,
I have seen people that have been used by God saying things that and they happen.
wamekuwa useless.
They have become useless.
Acha nirudie nikuelezee.
Let me repeat and tell you.
Nimeona watu wakikataliwa na Mungu wamebakiwa useless.
I have seen people to be rejected by God. They remain to be useless.
Watu walikuwa wanaongea, watu wakiogopa, wakisema mambo ikitendeka, hata wakitabiri mambo ikitendeka, siku ya leo wamekuwa useless.
People that were talking and people fear, saying things and they happen. And even they prophesy and they happen. And today, they became useless.
Eliya akakataliwa.
Elijah was rejected by God.
Hata kuna mtu anaweza kueleza hajakataliwa.
There's even somebody that can tell you he was not rejected.
Soma vizuri pale tumesoma.
Read where we read.
Mungu mwenyewe akamwelezea, ukitoka hapa tembelea njia ya Dameski.
God himself told him, if you live here, go through Damascus.
Ukipitia njia ya Dameski utakutana na watu watatu.
As you go through Damascus, you're going to meet with three people.
Mtu wa kwanza Yehu.
The first one, Yehu.
Yehu utampaka mafuta, Yehu akuwe mfalme katika Israeli.
You're going to anoint him. He's going to be a king in Israel.
Kama Ahabu anafanya makosa na bibi yake wakiongea mabaya, sasa utamuanoint Yehu atakuwa mfalme.
If Ahab do wrong and his wife, you're going to anoint him, Yehu, so he can be the king.
Ule mwingine Azareli utampaka mafuta akuwe mfalme wa Shamu.
And the other one of Israel, you're going to anoint him so he can be the king of Syria.
Na ukiendelea utakutana na Elisha akiwa analima, na huyu mtu utampaka mafuta.
As you continue, you're going to be Elisha. And you're going to anoint him.
Haleluya!
Fanya angalisho ndugu yangu, fanya angalisho ndugu yangu, maneno unayasema, maneno unayaongea isifanye Mungu akukatae.
Be very careful. Be very careful. The words that you're saying, the words that you're talking, let it not make God reject you.
Mungu akamwelezea utampaka Elisha mafuta awe nabii pafasi yako.
God told him, you're going to anoint Elisha. He's going to be a prophet on your behalf.
Mungu akamwelezea Eliya, utampaka Elisha mafuta awe mtumishi pafasi yako.
God told Elijah, you're going to anoint Elisha to be a prophet on your behalf.
Mtu wa Mungu, siku moja tuongelea hapa kwamba huyu Esau akauzisha bukubwa bwake kwa ndugu yake.
The man of God one day he taught about Esau selling his.
Maana yake kuna mambo yanaweza kufika katika maisha ambayo inaweza kufanya ile baraka yote Mungu alikuahidi ipate kupotea.
There's things that may happen in life that will make you lose all the blessing that God promised for you.
Mengine ni kupitia usemi, mengine kuongea ongea tu, baba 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 baba, inakosa ufalme.
Others is through your words. Others is just talking aloud.
Mengine ni ile tu inaingia katika moyo, unaanza kusikitika mpaka unakosa kulala.
Others is what comes in your heart. You start regretting. You fail to sleep.
Unakumbuka sema siku moja ulikuwa tu unaomba kidogo, hata Mungu akafungua mlango kwa Amerika.
You remember one day that you were just praying a little bit and God opened windows to come in America.
Ulikuwa unaomba tu kidogo, hata Mungu akaponya yule ndugu yako alikuwa mgonjwa.
You were praying small and God healed your brother that was sick.
Ulikuwa unaomba tu kidogo, acha kulaumu laumu, acha kulialia, kwa kuwa Bwana anaona, kwa kuwa Bwana anasikia, mahali pote huko anaona.
You were praying small. Stop regretting. Stop regretting that God sees, God hears. Everywhere you are, He is able to see.
Basi angalia vile unatembea, usio kubakia useless, usio kubakia useless, sababu huyu Mungu mwenye kutumia watu anawafanya pia wakuwe useless.
Look how you walk. Don't remain to be useless. Don't remain to be useless. Because this God that's using other people is also able to make them useless.
Anaweza tena kuwatumia kwa nguvu na anaweza kufanya wabakie useless.
He can also use them by force. And he can also make them useless.
Eliya kazi yake ikaisha pale, sababu ya sauti tu alisikia.
Elijah, his job ended there because of just the voice that he heard.
Pale ya kuuliza huyu mwanamke kama angependa kuniua, sangetuma tu watu waniue mara moja, sitaenda, nitakaa hapa.
Instead of asking this woman, if you want to kill me, you should have just sent people to kill me. I'm not going to go. I'm going to stay here.
Maneno gani unasikiaka?
What words do you hear?
Maneno gani unasikiaka?
What words are you hearing?
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno gani unasikiaka?
What words are you listening to?
Kuna maneno ambayo ukisikia ingine.
There's what some of them when you hear them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niweke microphone chini.
Let me put the mic down.
Kuna maneno ingine ukiwa tu unasikia mtu anaanza kuongea, sitaki kusikia hiyo.
There's things. When you hear people start talking, I don't want to hear this.
Hiyo nimekataa, nimekataa.
This one I refuse.
Sababu kuna watu pata unajisi.
Because there's people that,
Watu pata unajisi. Haujui kunajisika. Okay, sasa nitageuza Kiswahili sababu inaongea ni inaitwa neno kubwa kwa Kiswahili. Kuna mtu anaelewa unajisi. Watu kumweleza kuna mtu anaelewa unajisi.
yeah.
Okay, acha nirudie kule kwetu Afrika. Kuna choo inakuwaka ya shibu ya tumbukiza. Unajua choo ya tumbukiza? Choo ya tumbukiza. Haujui choo ya tumbukiza? Pastor, unajua choo ya tumbukiza? Choo ya tumbukiza ni ile choo iko na shimo hivi. Ndio unaenda kwa choo inatumbukia tu pale ndani. Mnaelewa sasa? Wese ambayo inakuwaka na shimo hivi, na ile choo watu wakienda tu nani inakuwa mara moja pap inaanguka mle ndani. Unajua hii macho mingi inakuwaka na inzi. Sijui kama ushaingia choo ya vile. Baba ushaingia choo kama hii. Ile atumbukiza ile weseko na shimo tu hivi. Ya mingi inakuwa na mainzi mingi, ukiingia tu mule inzi inakupokea. Wow. Inzi ikikupokea, sio nenda tumbukiza yako. Ukimaliza ukiwa natoka, pastor, inzi itakufuata. Wewe uliingia kule choo vile. Au uliingia kule wese vile. Siku ile kwetu ilikuwa tu vile. Choo iko na shimo na ile ndani peko mainzi mingi isha kuyalana. Sasa ukiwa unaingia inzi yote kwa ruka, wa amekuja. Ukimaliza ukianza kutoka, lazima kamoja katakupata hapa, kamoja kakushika hapa, huko naenda na ni kama wewe sasa uko naenda na harufu ya mavi. Sababu inzi ilikuwa mwese, iko nasikiliza harufu ya mavi. Sasa wewe unaingia unaikuta iko mle tayari, ilikuwa inanusa harufu ya mavi. Sasa wewe kutoka ikaanza kukufuata. Inamaanisha na wewe unaanza kunuka harufu ya mavi. Hiyo ndio kuambukizwa. Hiyo ndio unatokea unajisi. Maana yake ni kama ile harufu iko mule inakubamba na wewe unaanza kwenda naye. Kuna watu wanapata unajisi kwa hiyo njia. Sababu tu aliingia kwa choo, yeye hanuke mavi, lakini akitoka inzi inamfuata. Kuna watu wakati tu anasikia maneno, yale maneno ni kama inzi inaanza kumfuata sasa. Kule kote iko naenda iko namfuata. Ninakataa siku yako katika jina la Yesu Kristo.
Naambia mtu siku ya leo, safari ni mrefu.
I tell somebody today, the journey is long.
Kuna vitu tunahitaji kuachana nazo, na hizi vitu tunaachana nazo zinatuziwia njia, zinatufanya tusiendelee, zinatufanya tusifanikiwe katika mambo yetu ingine, mambo yetu ikwame, na hii mambo tunahitaji kuiacha.
There are things we have to leave. And these things that we are leaving is going to break our journey. They make us not to go far. They're going to make us not to succeed in other things. Our things to not succeed. And we have to leave this.
Kama mama aliacha mtoto, kama aliacha chakula yake, aliacha hizi vitu zote, mbona nibebane na vitu vitanifanya nisikie niko naenda?
If a woman left a child, if they left food, they left everything. Why should I carry things that are going to make me not to succeed where I'm going?
Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana, na ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana. Bwana, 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 yes, anakuwazia mambo mazuri kwangu, unaniwazia Bwana, Bwana, nina Bwana wangu, mawazo yako ananiwazia Bwana. Ndiyo maana ninasema Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako milele. Ndiyo maana, yeah, haleluya, ndiyo maana, yeah. Nataka mtu ainuke amweleze Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu katika hii safari, safari ya maisha. Wengine weko na bakia, mimi naendelea. Wengine weko naanguka, mimi niko na bakia. Una sababu ya kuniacha mimi nibakie, una sababu ya kuniacha niendelee katika hii safari. Basi hii mizigo mizito, hii mambo inanisumbua, niache niwe mwepesi, nikuone wewe Bwana, nitembee na wewe, niishi pamoja na wewe. Mambo ya kunifanya nikate tamaa, ya kunifanya nirudi nyuma, nivunjike moyo, unaenda kuniondolea, sababu wewe usipoondoa hakuna atakayeondoa. Ninajua mahali ulinileta ni wewe tu ninakutumainia. Umesema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga lake, amebarikiwa anayekutumainia wewe. Yesu Kristo, kuna mtu anakutumainia, kuna mtu anakuinulia macho, kuna mtu anasema hakuna mwingine kama na wewe. Mweleze Yesu niko hapa, mweleze Yesu niko hapa kwa sababu yako. Akuchukulie mizigo, akuchukulie mizigo kama ulibeba mwenyewe. Mweleze Yesu naiacha kwako. Yesu, siku ya leo ninaiacha kwako yale yote Bwana inaweza kuwa inanifanya nikuwe najisi, inanifanya nitembee na vitu vingine visiyowezekana, nikuwe mtu asionekana, mtu asiyeeleweka, mtu asiyekubalika. Yesu Kristo nisaidie, niwe useful, unisaidie, unitumie Yesu Kristo, niwe msaada kwa mtu, nitumie Yesu Kristo, niwe baraka kwa mtu. Mweleze Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, akuondolee matatizo, akuondolee vikwazo, akuondolee kilio, hali ya mafadhaiko yoyote aondoe, kwa kuwa anaweza. Anaweza Yesu Kristo, anaweza Mungu wa mbingu na nchi, anaweza mfariji wetu, anaweza tegemeo letu, anaweza yeye Baba wa milele. Mweleze Baba, niko hapa, Nisaidie, ninakataa kukataliwa, ninakataa kuwa useless. Angalia masemi yangu, angalia maneno niliyoyasema katika safari hii, katika mwaka huu, kama ndio nilifanya nirudie nyuma, nikisema sitaendelea, nikisema mimi sio kitu. Siku ya leo ninasema mimi ni kitu. Mweleze Yesu wewe ni kitu, mweleze Yesu wewe ni kitu, mweleze Yesu mimi ni kitu, kitu ya maana ambayo utanitumia kwa njia moja ama nyingine kwa watu wengine.